Ladies and gentlemen, hope you good popote pale ulipo, karibu kwenye info za burudani ambazo zimeendelea kuchukua taswira mpya kwenye kiwanda cha mziki Tanzania. Ni kutokea hapa 255 na nje ya mipaka ya Bongo like 254 na kwingineko ambako kuna info nyingi za burudani zimeendelea kuchukua taswira mpya. So bana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana, cha muhimu ni kuungana na mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakipata taarifa za burudani. Cha muhimu ni kusubscribe au notification kwenye simu yako ili kuruhusu taarifa yoyote ambayo inakuwa inadondoka, unakuwa wa kwanza kuweza kuishi nao bana. Info ni nyingi sana ambazo zimeendelea kuhappen na zimeendelea kuzungumzwa kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa kuwa karibu na moja ya digital ambayo inafanya poa sana kwenye ulimwengu wa kidijitali. Lakini bana, mwaka 2024 zimeweza kutolewa ngoma nyingi sana na wasanii na zimekuwa zikipokelewa vizuri ya mtaani, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakizipokea kwa mikono miwili, na ndio maana tunaona kwenye digital platform mbalimbali namba zimekuwa nyingi, namba zimekuwa zinaongezeka, na hii inakuja kwa sababu wasanii wameweza kufanya kazi nzuri, ndio maana namba zinakuwa za kutosha kwenye digital platform mbalimbali za kusambazia music hapa Tanzania. Nazungumzia YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay na kwingineko ambako kumekuwa kunafanyika mauzo ya muziki. So mwaka jana ngoma zimeweza kutoka nyingi, kila msanii anaweza kuachia ngoma yake ambayo ilikuwa imefanya poa. So kuna ngoma ambazo zimeweza kupokelewa vizuri, nikiwa na maana zimeweza kutazamwa zaidi kwa mwaka 2024, kwa mwaka mzima. Ngoma hizo ni zipi? Wakiwa na mimi niweze kukusanua kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza kuweza kufahamu ngoma ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka 2024, huku nikikupatia idadi na namba ya views ambao wamepita kwenye hizo ngoma. Bana, nafasi ya 10 ni ya kwake Rayvanny akiwa na Harmonize, ngoma inaitwa Sensema, imekamatia nafasi ya 10 na hii inakuwa ni ngoma ya pili ya inamkutanisha Harmonize na Rayvanny. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Paranawe. Miaka 4 inakaribia mpaka sasa hivi kuweza kutoka ngoma hiyo ya kwanza, lakini Sensema ina mwaka mmoja ikiwa mpaka sasa hivi 2025 ina watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya 9 ni ya kwake Phina, inaitwa Tititi. By the way, Phina track yake ya mwisho ipo na Konde Boy inaitwa moja ya track ambayo inafanya poa sana kwenye kiwanda. That's why ipo kwenye ngoma ambazo zinaongoza kusikilizwa zaidi kwa mwaka 2024, lakini ngoma ambazo zinaongoza kusikilizwa zaidi nikiwa kwenye ile nafasi ya trending. Lakini nafasi ya 8 ni Olodumare ya kwa Ololufemi ya kwake Jux akiwa na Diamond ambayo yenyewe ina milioni 10.8. Of course inakuwa track ya tatu inamkutanisha Juma Jux, Diamond na Diamond, kwa sababu the first one ilikuwa Sugua, lakini the second one ilikuwa Enjoy. Ya tatu ni Ololufemi ambayo ina watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya 7 ni ya kwake Zuhura Osman maarufu kama Zuchu ikiwa na watazamaji milioni 12 katika mtandao wa YouTube. Ni moja ya track ambayo inafanya poa. Alipewa shavu mwanetu Ntos na pia aliweza kufunika kwenye ile track. By the way, Peace and Money ndio moja ya album ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki Tanzania. Nafasi ya 6 ya kwake Jay Melody inaitwa Baridi ikiwa na milioni 12 katika ngoma ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka 2024. Of course Jay Melody yuko kwenye ngoma na Mawe Sama, ngoma inaitwa Nitampata Wapi, ni moja ya track ambayo imetoka mwaka 2025. Nafasi ya 6 ya kwake Jux inaitwa Nisiulize ikiwa na milioni 12, moja ya ngoma pia ambayo imeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka 2024. Tunadondoka nafasi ya 4 ni ya kwake Ibra TZ akiwa na Konde Boy, ngoma inaitwa Dharau ikiwa na milioni 16, moja ya ngoma ambayo imeweza kusikilizwa zaidi kwa mwaka 2024. Ni ngoma pekee ambayo ilikuwa imerudisha Ibra kwenye game baada ya kukaa kwa ukimya wa miezi 6 bila kuachia ngoma, akaja kuachia ngoma na Harmonize. Lakini pia mwaka 2024 umekuwa mwaka mzuri kwa Ibra kwa sababu ameshaweza kuachia hiti nyingi sana kwa mwaka jana ambazo zimekuwa zikifanya poa, lakini ameweza kuachia EP ambayo ilikuwa inaitwa Air Piano. Kuna track na hit song nyingi ambazo zimekuwa zikipita kwenye masikio yako, basi moja kwa moja Ibra ameweza kuhusika. Nafasi ya 3 ya kwake Nandy inaitwa Da ikiwa na milioni 19.8 katika mtandao wa YouTube. Ni moja ya track ambayo ilifanya poa sana kwa mwaka 2024 ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa Januari ya iliachiwa hii track ambayo Ilifanyika na Nandy. Ni moja ya track ambayo ilifanya vizuri, ina milioni 19.8 katika mtandao wa YouTube. Nafasi ya pili ni ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Blue Baisa, lakini pia ilikuwa na Jay Melody inaitwa Mapozi, imeweza kukamatia nafasi ya pili na ina watazamaji milioni 24.6 katika mtandao wa YouTube. Ni moja ya track ambayo iliweza kufanyika na hii ni remix ya kwake Baisa, lakini Diamond Platnumz aweza kuishi nao. Ilikuwa ni collaboration ya watu watatu. Ni moja ya ngoma ambayo pia imeweza kufanya vizuri pia kwa mwaka 2024. Nafasi ya kwanza ni ya kwake Diamond inaitwa Komasava ambayo pia imefanyika mara mbili, kwa maana ya kwamba ilifanyika original version, lakini ilifanyika remix ambayo ilimkutanisha bana Jason Derulo all the way kutokea Marekani. So hiyo imeweza kushikilia na kupata watazamaji milioni 36.7. Ni moja ya ngoma ambayo imeweza kufungulia mipaka Diamond kwa mwaka 2024 kwa sababu iliweza kwenda viral sana mpaka sasa hivi imeshafika mataifa mengi sana, imeweza kumpeleka na kuweza kumuongezea kipato kwa maana na kumuongezea fame kubwa Diamond kwa mwaka 2024, lakini pia mwaka 2025 ameweza kushare kuwa new album ambayo itakuwa ni ya Bongo Flava inatarajiwa kuanguka mwaka huu 2025 before whole bana mwezi wa Ramadhani haujafika, basi ataweza kuachia. By the way, Holiday Remix akiwa na Rick Lewis ameweza kushare pia kionjo hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja kupitia Insta story, so be ready. So aliuliza pia tuachie album au tuishi nayo kwanza hii remix ambayo itakuwa ni viral na itakuwa kimataifa zaidi. So comment yako imekaa wapi? Comment yako iko upande gani bana? Shout out kwa wewe ambaye umetake time kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nikwambie tu hala, bye bye.